Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunakusanyika mahali hapa leo hii. Tumesafiri safari ndefu kutoka jimboni hadi huku Bagamoyo kwa ajili ya kufanya hija yetu. Hija ni safari ya kiroho, ni safari ambayo inaashiria kupiga hatua, kukua katika maisha yetu ya kiroho. Ulivyotoka nyumbani kwako leo hii na utakaporejea, unapaswa urudi ukiwa mpya, ukiwa umeongezeka zaidi katika maisha yako ya kiroho. Na tunaadhimisha sherehe hii ya mama yetu Bikira Maria mkingia wa dhambi ya asili tukiwa tunataka na sisi kama tulivyosali katika sala ya kwanza kujifananisha na usafi huo aliokuwa nao, utakatifu huo aliokuwa nao. Kimsingi tukitaka kubaki katika ile hadhi ambayo tunapaswa kuwa nayo kama wanadamu. Somo letu la pili liwe msingi wa tafakari yetu ya leo. Paulo anawaandikia Waefeso kwa ujumbe wake, anawaelezea thamani ya ubinadamu wetu, hadhi ya ubinadamu wetu, namna ambavyo tangu awali, tangu kuumbwa kwa ulimwengu, mwanadamu ameumbwa. Neno la Mungu linatuambia kwamba tumeumbwa katika Kristo ili tuwe watakatifu na wasio na hatia. Ni neno ambalo linaturudisha katika hadithi ile ya uumbaji na linafafanua zaidi maana ya maneno yale tunayosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26. Na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mwenyezi Mungu baada ya uumbaji wote aliumba mbingu, aliumba nchi, aliumba maji, aliumba wanyama, mimea. Alipokuja kwa mwanadamu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Manake huyo mtu atushuhudie au aoneshe namna yetu katikati ya viumbe vyote, au na vile vinasaba vya umungu ndani yake. Kwa hivyo ndio hivyo kuwa na utakatifu na bila kuwa na hatia. Kwa kuwa Mungu wetu ni mtakatifu, Mungu wetu ni mkamilifu. Na hivyo mwanadamu katika ukamilifu wake anapaswa kudhihirisha hilo, anapaswa kulionyesha hilo. Lakini ataweza kudhihirisha hilo na kulithibitisha hilo kama akikubali mwenyewe zile kanuni za kimungu, ule uwepo wa kimungu uwepo ndani yake. So mwanadamu ameumbwa kiumbe ambaye amepewa heshima nyingine ya juu kabisa, kuwa huru kuchagua kufanya hili au kufanya hili, kufanya lililo jema na kuepuka lililo baya. Amepewa akili ya kutambua hayo.
Sasa mazingira hayo ni lazima atumie nafasi hiyo, atumie kanuni hizo za kimungu ambazo tayari zimepandikizwa ndani mwake, tayari ziko ndani kwake, ili aweze kuthibitisha huo utakatifu, aweze kuthibitisha hiyo namna ya kuwa bila hatia, maana kuwa na haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Somo hilo limeendelea kutuonesha namna ambavyo Mwenyezi Mungu amenuia tangu zamani katika Kristo, kwamba tunapokuwa katika Kristo Mungu anatuneemesha. Maana anapojaa ndani yetu tunapata hiyo neema yake, huo msaada wa kimungu ambao sasa utatuwezesha daima kutenda, kufikiri, kuyanuia yale ambayo anayataka Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo namna ambayo mwanadamu ameumbwa tangu awali. Hilo ndilo ambalo Paulo mtume anapoandikia Waefeso, na kwa namna pekee leo hii anatuambia sisi namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametuumba. Na huyo ndiye mwanadamu anayepaswa kuonekana akiwa amejaa Mungu ndani yake. Dhambi ilipoingia duniani ilileta kasoro katika ukweli huo. Mwanadamu baada ya kuchagua huu uzima, baada ya kuchagua huu ujazo wa Mungu ndani mwake, anaamua kuchagua kifo, mauti. Anachagua kuwa hana kitu ndani mwake, anachagua utupu. Na yeye mwenyewe alifikiri kwamba anapofanya uchaguzi wake huo, basi atakuwa huru zaidi, atajitenga na Mungu, ataamua mambo yake, na kama shetani alivyomshawishi atafanana na Mungu. Na akatamani kweli kufanana na Mungu. Mwanadamu huyu akasahau kwamba tayari yeye mwenyewe ameshaumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ndivyo alivyoumbwa. Yeye anaambia kwamba utafanana na Mungu, naye anakubali kweli nitafanana na Mungu, wakati tayari yeye amefanana na Mungu. Akutambua kwamba uchaguzi wake anaofanya sasa unamziba macho, unamfanya tena asione namna ambavyo amefanana na Mungu. Tunaona nini katika somo la kwanza tumesikia? Tunamwona huyu ambaye mwenye ukomo katika kuona kwake, kwenye kufikiri kwake, ambaye anataka kushindana na huyu ambaye hana ukomo katika hilo, huyu ambaye kwa lugha ya Kiingereza tunasema kwamba ni finite, anataka kushindana na huyu ambaye ni infinite. Anajikuta kwamba amepotea, anajihisi kwamba amekosea, anajiona kwamba hana kitu. Mungu huyu ambaye Adamu alitaka kushindana naye anamuita sasa, Adamu uko wapi? Nimejificha. Hana tena ujasiri wa kuonana naye. Anataka mara kwanza kufanana naye, pengine labda alingane hata mshinde. Sasa hivi anamuogopa, anaambia nimejificha. Kwa nini? Niko uchi. Namna hiyo kwa uchi tunaweza tukaifikiri kwa mara ya kwanza katika namna ya kutokuwa na nguo, lakini tukienda ndani zaidi katika maana ya kiroho ni ile utupu aliokuwa nao, kule kukosa uwepo wa Mungu ndani mwake aliokuwa nako kulimfanya ajisikie aibu, aone soni, asiweze kusimama mbele ya Mungu wake. Huyu ambaye ametaka kutembea peke yake bila kuongozwa na yule mwenye aliyempatia kanuni ya kuwapo kwake, yule ambaye angepaswa kuwa taa yake, yule ambaye angepaswa kuwa kielelezo chake, sasa anaona hawezi tena kuenda, anajisikia yu dhaifu, Anajisikia hawezi kufanya chochote. Ndugu zangu, hapa ndipo tunapoona maana ya dhambi, sababu ya dhambi na madhara yake. Lakini dhambi ni kutenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu, maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Na sababu yake ni kiburi chako wewe mwanadamu, kuacha kumsikiliza Mwenyezi Mungu ukasikiliza kiumbe mwenzako. Madhara yake ni kutengwa na Mungu, ni kukosa ule uwezo wa kutenda yaliyo mema, kutenda yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndicho ambacho anakumbana nacho Adamu pamoja na mkewe Eva. Lakini somo la Injili linatuonesha namna ambavyo dhambi ilivyoshindwa. Na tukiunganisha na ile ambayo tumelisikia katika somo la kwanza, tunaweza kuona kwamba pamoja na kwamba shetani alifanikiwa kumshawishi mwanadamu aweze kuanguka mwezi Mwenyezi Mungu, lakini bado ushawishi wake huo haukuwa na nguvu ya mwisho. Upendo wa Mungu bado ulikuwa una nguvu zaidi. Upendo wa Mungu bado ulikuwa unawaka ndani mwake, na upendo huo alikuwa anajua kwamba bado upo ndani ya mwanadamu. Ile tunayoita Injili ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ya 15, ilianza kuonesha Mwenyezi Mungu ambavyo sasa anataka kuanza upya mwanadamu. Na anasema nini? Nitaweka uadui kati yako wewe. Wewe nani? Wewe mwovu na huyu mwanamke. Maneno ambayo yanaanza kudokeza sherehe hii tunayoadhimisha leo hii. Kwamba mama yetu Bikira Maria tangu mwanzoni, tangu anguko la kwanza tayari alishaanza kudokezwa kwamba kutawekwa uadui. Huyo mwanamke ambaye baadaye atauzalia ulimwengu wokovu, yani atakayezalia ulimwengu Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu, tayari alishaanza kuandaliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema waziwazi, akamwambia huyu nyoka kwamba ninaweka uadui, nitamzuia, nitamkinga na hizo ila zako. Na ndipo hapo tunapoona kwamba tuna kila sababu ya kuamini na kuisherehekea sherehe hii kwa imani iliyo kubwa na tukitiwa nguvu na neno la Mungu. Na kwa nini anakingiwa dhambi ya asili mama yetu Bikira Maria? Anakingiwa dhambi ya asili ili kusudi aweze kuwa ni chombo kinachostahili kumpokea huyu mwana wa Mungu ambaye anakuja ulimwenguni kutukomboa, ili kwamba huyu atakayetungwa mimba mwilini mwake asiguswe na ila zozote za dhambi, ili kwamba huyu atakayetungwa mwilini mwake awe na ule ukamilifu wote wa kibinadamu ambao ulikuwapo tangu awali, ambao ulikuwepo kwa Mwenyezi Mungu, ambao ulikuwa ndio nia ya Mwenyezi Mungu kumuumba aliye mtakatifu na bila hatia mbele za watu na mbele za ulimwengu wote. Kwa isingewezekana kwamba huyu ambaye anayeletwa duniani ambaye hana hatia hawezi kupita katika chombo ambacho kimeshaathiriwa na dhambi. Ndipo anakuja maneno yale, naweka uadui kati yako na uzao wake na huyu atakayezaliwa. Na anapokingiwa dhambi ya asili, anapokingwa na hiyo athari ya dhambi ya asili, ndivyo maneno yale ya malaika tuliyosikia katika somo la Injili yanapata maana. Malaika alipomuona Bikira Maria alisema moja kwa moja, umejaa neema. Kwa huyo ambaye anakingwa na dhambi, anajaa Mungu ndani yake, Anapata uwezo wa kimungu ndani mwake. Ile sura, ule mfano ambao Mwenyezi Mungu alimuumba nao mwanadamu unaendelea kuonekana ndani mwake, na ndio ambayo inamwezesha yeye kuweza kusema ndiyo kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa tuone kitu kimoja kwamba mwanadamu anapokuwa katika hali ya dhambi, mwanadamu anapokuwa amebaki ameanguka, anapobaki bado amemwegemea huyu shetani mwovu, ni shida kuweza kusema ndiyo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mara nyingi tunahimizwa mara kwa mara kukimbilia sakramenti ya kitubio, sababu tunapotakaswa dhambi zetu tunajiweka katika hali ya kupokea neema, kupokea nguvu za kimungu, na tunapata nafasi ya kutenda yaliyo mema zaidi katika maisha yetu. Ndiyo hadhi ambayo tunarudishiwa kwa sababu ya utii wa mama yetu Bikira Maria. Lakini utii huo kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ameandaliwa, alikuwa amekingiwa hiyo dhambi ya asili. Kwa tunamshangilia Mwenyezi Mungu leo hii kwa sababu ya utii wake, kwa sababu alikubali hiyo nguvu ya Mungu, hiyo neema ya Mungu itende kazi ndani mwake. Kuna tofauti kati ya Bikira Maria na Eva. Kama nilivyosema kwamba mwanadamu aliumbwa akiwa na ukamilifu na ujazo wa Mungu ndani mwake. Bila shaka hata Eva na Adamu walivyoumbwa kabla ya kuanguka kwao walikuwa wamejaa Mungu ndani yao. Tofauti yao inaonekana wapi? Katika kusema ndiyo kwa Mungu na hapana kwa shetani, au kusema ndiyo kwa shetani na hapana kwa Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine tusifikiri kwamba kukaa ndani ya maji ndiyo kutakata, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu anaweza kukumiminia neema zake na zikajaa ndani mwako, lakini bado inahitajika wewe mwenyewe kufunua milango na kuruhusu neema hiyo iweze kufanya kazi ndani mwako. Hapo ndio kuna kasheshe, na hapo ndipo kuna shida. Tunashiriki nafasi mbalimbali za neema, mojawapo ni hii hija. Tutatoka hapa na baraka zote na neema zote, lakini je, tunaruhusu vipi neema hizo? Tunaruhusu vipi nafasi hiyo iweze kufanya kazi ndani mwetu na kutufanya kuwa wema zaidi katikati ya watu? Mwenyezi Mungu hatulazimishi kutenda yeye anavyotaka, ila anapenda tutende anavyotaka. Soma kitabu cha Ufunuo sura 3 aya 20, inasema Bwana anasema, nasimama mlangoni na kubisha hodi. Mtu akifungua mlango wake nitaingia na kukaa kwake. Kwa hiyo inategemea wewe mwenyewe unaufungua huo mlango wa moyo wako, unafungua hiyo akili yako, unaruhusu hiyo neema iliyomiminiwa na Mwenyezi Mungu ifanye kazi. Unaruhusu uwezo wa Mungu uweze kufanya kazi ndani mwako. Unatumia vipi uhuru wako? Unaitumia vipi hiyo hadhi uliyopewa kama mwanadamu, kama kiumbe cha ajabu, eh? Zaburi anasema nashukuru nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kufanyaje? Na ya kutisha. Hivi hiyo hadhi hiyo namna ya ajabu na ya kutisha unaifahamu vizuri kweli kweli? Au mara nyingi tunaikurupusha tu. Au mara nyingi hatufikirii kwamba tuna hadhi hiyo, tuna uwezo huo ndani mwetu. Leo hii tuko sisi hapa kama akina mama ambao vivyo na sisi binadamu. Je, tunadhihirisha vipi umama wetu? Tunadhihirisha vipi wanawake wetu katika hadhi hiyo ya Kikristo, katika hadhi hiyo ambayo tumeipokea katika Kristo? Umeumbwa hivyo mwanamke, kiumbe mwenye nguvu, tambua Mama unang'ara kweli? Je, kweli wewe kama mama tunaweza tukuita kweli wewe ni mlinzi wa familia, mwalimu na mlezi wa familia? Je, unaitambua hadhi yako hiyo? Hivi unajijua kwamba wewe ni mwanamke kweli na unaithaminika katika jamii? Unajua kati ya viumbe ambao wanapata heshima kubwa sana duniani ni akina mama, eh? Siku moja nilikuwa najiuliza, pigeni makofi tu yanakuja mengine huko chini. Siku moja nilikuwa najiuliza, mbona kama wanawake wanapendelewa sana? Sababu siku moja baba alikuwa anajiuliza eti kwamba sija kusikia daktari bingwa magonjwa ya wanaume. Umeshasikia daktari bingwa magonjwa ya wanaume? Lakini kuna daktari bingwa wa magonjwa kina nani? Kina mama. Lakini inaonekana huyu kiumbe mama anaangaliwa kweli yani. Mpaka wanaume wenyewe nao vile ni magana, si ndio? Kuna magana wengine wanaume. Yaani anajitolea kwa ajili ya kumtunza nani? Mama. Lakini haki yenu kweli. Kwa sababu hata katika uumbaji, sawa, baba anahusika, lakini kwa sehemu kubwa ni mama ndio anayepokea huo uhai, anayeutunza huo uhai. Sasa mama anaweza akaamua kutoa mimba, si ndio? Lakini anaitunza, anazaa kwa uchungu. Na uchungu anaupata, sio kwamba akishapata uchungu basi anaacha tena, anaendelea na mtoto tena wa pili, anaendelea wa tatu. Mama zetu wa zamani walikuwa wanafanya wengi kabisa hata 10. Siku hizi mama siku hizi watoto wawili, maisha magumu, maisha magumu binafsi tu. Mama ndio mwalimu wa watoto. Mtoto akikosea nyumbani, mtoto akiwa muovu, wanaanza mama yake nani, si ndio? Lakini akawa anafanya vizuri, hivi mtoto wa nani huyu? Au mzee fulani, asema mama fulani. Kwa hiyo kumbe sifa ya baba nayo imefichika katika nini? Kazi ya nani? Ya mama. Wakina mama ndio wakarimu jamani nyumbani, sawa eh? Hata mtoto ambaye ni mtundu sana, ambaye hata baba zingine kama huli leo, nenda kalale bila kula, mama ataficha kitu fulani baadaye. Kimya kimya, hebu kula haraka haraka baba asikuone. Hiyo imeumbiwa nayo na tuwezi kukataa mama zangu. Yaani hiyo ndio mlivyo. Lakini tunatambua hadhi hiyo. Tunatambua ukubwa huo tulioupata hapa duniani. Hii tunautambua kweli. Baba Mtakatifu Paulo wa Pili, John Paulo wa Pili, alipoandika barua kuhusu familia, alielezea nafasi ya mwanamke katika jamii. Barua iliandika zamani sana mwaka 1981 huko. Barua inaitwa Familiaris Consortio. Alielezea kuhusu nafasi ya mwanamke katika jamii. Na yeye aliandika akiangazia namna ambavyo hatuwezi kuepa mwanamke leo hii kufanya kazi. Maana leo hii tuna wanawake wakurugenzi, tuna wanawake hadi rais, si ndio? Ni mama, tuna wanawake sijui mameneja na nini, akisawa, si ndio? 50-50, siku naona kama inakuwa 60-40 sasa. Yaani mnazidi kupanda. Lakini je, hiyo inaondoa nafasi yako wewe kama mwanamke au kama mama? Lakini wengi wenu leo hii wanapofika nafasi hiyo wanasema sasa wamekuwa kina baba. Wanafika sema sasa mpaka wanataka kwanza kukataa hata ukweli wa kibiolojia wakati mwingine na kisaikolojia. Wanaweza kukataa. Mama zangu wapendwa, tunapoona leo hii jamii inayumba kimaadili, hamwezi kuepa lawama hizo. Hamwezi mkaziepa. Leo hii tunapoteza ile nafasi ya kuwa walimu, ya kuwa kielelezo, ya kuwafundisha na kuelekeza familia zetu namna ya kuweza kuwa watu kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Na mbaya zaidi, tumeshawishika au tumeathiriwa na mikondo ya kiulimwengu. Narudi tena watu wale wawili, Hatumsikilizi Mungu anavyotuelekeza, bali tunasikiliza sauti ya nani? Ya mwanadamu. Haki sawa kwa wote, si ndio? Haki sawa kwa nini? Baba karudi nyumbani saa 12, mama karudi saa 12. Wote wamefanyaje? Wamechoka. Mama nenda kalale, baba kalale, si ndio? Matokeo ya familia tutayaona yatakavyotokea. Nilikuwa naangalia sinema moja ya Kinigeria zamani, ilikuwa na picha nzuri sana. Baba alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, anasafiri sana, mama ni manager, sijui mkurugenzi wa benki. Watoto wakawa wanalelewa na house girl na house boy nyumbani. Ndio walikuwa wanalea watoto. Watoto wamekuwa, wamefika, wamepevuka, hakuna anayewafundisha namna gani ya kuweza kujitunza na nini. Mmoja kwa tayari kashabakwa, kashaharibika kabisa, mwingine kashakuwa ni mtu wa madawa kulevya, wameharibika kabisa. Na wazazi hawajui. Imefika sehemu sasa yameshakuwa makubwa, watoto sasa uovu washaonekana, ndio wazazi wanastuka, wanakuja kuongea na watoto. Watoto wanashangaa, wanauliza jina kina nani? Mbona tuwafahamu? Kwa sababu wazazi walikuwa wanatuhakikisha watoto wanapewa hela ya ada ya shule, wanahakikisha wamekula chakula, wanahakikisha ndo zile za kunini zile, baba anarudi nyumbani, we dada, nenda kamtendelee baba chakula. Baba anaendelea chakula. Dada, nguo za baba zimepasiwa. Zimepasiwa. Dada, watoto wamelala. Ndio maana wale wadada, jamani, wale dada wanaitwa wasaidizi. Si mnaelewa maana neno msaidizi lile? Yaani wale ni wasaidizi, jukumu ni lako. Yaani wale ni wasaidizi wa kukusaidia tu, lakini wewe ndio unayepaswa kufanya. Sasa huu mwendo wa kidunia, huu mwendo wa kijamii unaoendelea kukua sasa hivi, unajikuta unatufanya sisi tuanze kuondoa taratibu taratibu tunu zetu za kimama, tunu zetu za kimwanamke, na matokeo yake tunaingiza dunia katika giza. Mama yangu uliokuwa hapa, hebu tambua hiyo hadhi yako uliyokuwa nayo. Hebu tambua namna ambavyo ulimwengu unakutegemea. Sababu vitu vingine viko umeumbiwa moja kwa moja, wala havihitaji nguvu. Yaani mama kufanya ukarimu ule wa kinyumbani, zile huduma za nyumbani ni vitu ambavyo vinatoka tu spontaneously, yaani bila kulazimishwa. Tuiamshe tena na kuimarisha hiyo hadhi tuliyokuwa nayo. Na tutaweza kufanya hivyo kama tukikubali kuongozwa na misingi na kanuni za kimungu, si mambo ya kiulimwengu. Uwezo na ujuzi wa kiulimwengu sawa, tuusikilize, lakini lazima upate nguvu, lazima uwezeshwe na misingi ya kiimani. Jambo lolote tunalolifanya tusipolitafakari au tusipolilinganisha na imani yetu, tusipolitafutia kitu cha kuegemea kutoka katika neno la Mungu, kinakosa maana, kinakuwa ni cha kwako, kinakuwa cha kibinadamu, na mara nyingi huwa kisimami, kinaanguka. Katika somo la Injili la mwisho la kuhitimisha, tumesikia mama yetu Bikira Maria akimuuliza malaika, litakuwaje neno hili maana mimi simjui mume? Tunaelewa maana maneno yale? Wamama, halo, tumeelewa maana ya maneno yale? Bikira Maria alipopata habari alikuwa ni binti mdogo, wengine wanasema alikuwa ni miaka 14. Hatari kweli, si 14 kweli, wengine 16. Kwa hiyo bado jua wakati huo kwa waweki rekodi vizuri, lakini alikuwa ashaposwa tayari, maana alikuwa ni mchumba tu, na mila zilikuwa zinaruhusu.
Kwa hiyo anapopewa habari kwamba utapata mimba, anashangaa, mimi ni binti niliyetunzwa. Maana alikuwa anauelezea ubikira wake. Sasa inawezekana vipi nipokee neno hili wakati mimi simjui mume? Usafi wa moyo. Wengi wakina mama tulioko hapa tuko kwenye ndoa, unaweza kufikiri kwamba ubikira utuhusu, unawahusu. Na hasa katika maana ya neno bikira, katika maana ya kiroho. Sababu ubikira unavyozungumziwa ni ule uaminifu wako kwa Kristo, upendo wako kwa Kristo pekee na si mtu mwingine. Unapofunga ndoa na mwenzako mnakuwa mwili mmoja. Huo umoja wenu huo, uaminifu wenu, umoja huo kwa Kristo na si kwa mtu mwingine. Sisi tumeona tunavyoingia na sisi watu wa ndoa hapo, eh? Tumeona uaminifu wetu kwenye ndoa. Matunda au matokeo ya kizazi cha wakina mama kufanya kazi na shughuli za kijamii ni uharibifu wa ndoa. Na sehemu kubwa ya uharibifu wa ndoa unasababishwa na mambo haya ya kwenda kufanya kazi pande zote mbili, kwa upande wa baba, upande wa mama, kukosa uaminifu. Mambo ambayo yanavunja sana ndoa zetu leo hii. Bikira Maria alikuwa anajivunia kwamba amejitunza, amekuwa mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu mpaka wakati huo. Anashangaa, litawezekanaje neno hili wakati mimi simjui mume? Lakini hili linategemea vile vile namna ambavyo hata sisi tulivyoandaliwa na namna ambavyo tunavyoandaa mabinti zetu leo hii kuweza kuwa watu wanaojitunza. Binti zetu leo hii ikitokea mpata ujauzito, ashangai kama Bikira Maria imewezekanaje wakati simjui mume, bali anashangaa ajui ni nani anayehusika. Maana wako wengi. Sasa ajui hivi ni nani. Tunakumbuka ilikuwa sasa ni utani, sio ni nini? Kulikuwa na maafa chuo kikuu cha Dar es Salaam mwezi wa 10. Nadhani tarehe 17 mwezi wa 10, yes, ilikuwa ni ile cluster ya pili, yes, mwezi wa 10. Kuna binti mmoja akaletewa zawadi ya gari la Harrier. Mnakumbuka ilizunguka kwenye nini? Kwenye mitandao ya kijamii, eh? Akaambiwa bwana, hii zawadi yako kwa kumaliza chuo. Lakini mhusika sasa kwamba umtaje ni nani ndio upewe gari. Yule binti alikosa gari jamani. Alikosa ndio. Sababu hajui ni nani, kama ni Ali, kama ni Juma, kama ni Josefu, kama ni John, hana habari. Kwa sababu wako legioni. Kwa sasa kwake yeye sasa itawezekanaje neno hili kwa sababu simjui anayehusika ni nani? Lakini yote haya ni matunda ya namna ambavyo sisi wenyewe tunavyojiweka mbele yetu, sisi wenyewe tunavyowalelea watoto, sisi wenyewe tunavyoonyesha thamani yao wanawake wao, pengine kwa matendo yetu au kwa kuwafundisha. Ni wakati mwingine wao wanajisikia hata aibu, unaenda kwenye familia fulani, anakuja binti ambaye kisha kuwa kidogo hivi, amevishwa kiskini tight, anakuja pale mbele, unaangalia unajisikia taibu. Sasa mtoto unaogopa hata kumkumbatia. Sasa ukikumbatia anasema sitakuwaje? Lakini kwa nini hivi mama alifikiri kwenda kununua nguo na kumletea mwanae? Na tuko hapa hapa. Na sisi kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Upendo gani huo? Tunaweka picha gani hiyo ya mtoto? Tunampa msichana gani huyo? Kama mama unavaa vimini skirt, mtoto atavaa mini skirt tu jamani, si ndio? Like the mother, like the daughter, si ndio? Ehe. Kwa wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba watoto siku hizi hawasikii. Sisi ndio tumewafanya wasifanyaje?
Watoto siku hizi hawana adabu, sisi ndio tulikuwa tuna adabu mbele zao. Mimi sio zamani sana, lakini wa zamani kidogo. Ndio bado mwaka kama mmoja mbili nifikishe miaka 50, kwa sababu zamani sana lakini wa zamani. Nakumbuka tu tulikuwa wadogo, kuna kosa fulani nililifanya ambalo baadaye nilikuja kutafakari nilikuwa mtu mzima, nacheka sana sio kwa nilifanya kitu kile. Of course ilikuwa ni ugomvi kati yangu mimi na dadangu ninayefuatana naye. Na kidogo ilikuwa ni kama namdhalilisha yeye kama msichana. Of course kwa wadogo wote tulikuwa wadogo by then. Nadhani niko darasa la 5, yeye yuko darasa la 3. So tulikuwa tunapishana madarasa mawili. Mama akaona kweli tumefanya kosa na tunapigana. Lakini niliyepigwa ni mimi. Kwanza kama kaka, lakini kama nani? Kama mwanamume. Na sababu alisikia maneno ambayo tulikuwa tunarushiana. Na mama yangu siku leo yuko hapa, sina uhakika. Hakuniaga jana kama anakuja, kuingia jana angalia kwa simu angeniambia anakuja Bagamoyo. Kwa nadhani asikii, labda kama anaangalia kwenye TV. Ule ukali wake mimi kwa kweli nashukuru kwamba umenisaidia niko nilivyo. Kwa mfano mama alikuwa tudekezi kwenye kula chakula aisee. Tulikuwa tuchagui chakula si nyumbani. Chagui chakula. Aisee, tena ukionyesha unashinika, tunafahamu kushinika eh? Ukionyesha unashinika tu, yani sasa ndo anakuongezea. Nakumbuka nilikuwa nachukua kitu kimoja hivi. Na watu nataka kunisaidiaga kwa kweli. Tulikuwa tunaambiwa ili kuimarisha macho, sasa kama macho yameharibika sasa hivi. Tulikuwa tunapewa maji ya kisamvu yale yanakamuliwa yale. Maji ya kisamvu yale kichefuchefu yale. Anakupa hapa anakuangalia usoni namna hii. Lakini leo hii watoto wetu wanagombana hapo, msigombane, msipigane. Wanakata chakula, unataka nikuletee nini? Mimi sitaki, mimi nataka nile chips leo. Wewe dada, kawakangie chips hawa. Tunawapenda kweli watoto wetu. Tena wengine tunasema hivi, mimi niliteseka sana nilipokuwa mdogo, sasa hivi sitaki mwanangu afanyaje? Haya. Atateseka akiwa mkubwa. Asiyefunzwa na ulimwengu, asiyefunzwa na mamaye. Mama zangu, sisi tunapaswa kuwa walimu wa usafi, wa maadili, wa mwenendo ulio mwema kwa watoto wetu na kwa kizazi chetu. Sisi tunapaswa kuwa kielelezo na mfano wa ubinadamu ulio kamili, ulioelezewa katika somo la pili na ambao unathibitika katika mama yetu Bikira Maria, kuwa watakatifu na bila hatia mbele za Mungu. Tumekuja hija, tumefanya safari ya kiroho ili tubadilike, ili tutakaporudi nyumbani leo hii tuanze safari mpya ya kiroho. Maisha yetu yaoneshe upya. Hija hii tunaifanya tuko katika juma la kwanza la Majilio, mwaka mpya wa kanisa huu, tukijiandaa kwa ajili ya kumpokea Mwokozi. Tuanze kujiandaa sisi wenyewe na tuwaandae wale wanaotuzunguka, watoto wetu wote, watoto wale wadogo, hata yule mtoto mkubwa pale nyumbani naye tumwandae. Tunamfahamu mtoto mkubwa eh? Tunamjua eh? Naye aandaliwe vile vile. Una nafasi yako. Niwaalike safari yetu ya hija mwaka huu iwe sababu ya utakatifu wetu, sababu ya kujongea usafi wa moyo, sababu ya kuwa mfano kwa wengine, Sababu ya kurudisha tena ule utakatifu wetu, ile hali ya kutokuwa na hatia mbele za Mwenyezi Mungu, ile hali ambayo Mwenyezi Mungu alituumbia tangu mwanzoni, alikusudia tangu mwanzoni kwamba tufanyike katika mwanae Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.